Sasa nini tena narekodiwa kwa nini tena?
Ngoja kwanza. Nisikilize mzee wangu. Tafadhali. Nisikilize.
Sasa kitu gani ambacho mmekiandaa nyinyi hapa?
Mzee, nisikilize. Nisikilize mimi hapa, nisikilize. Nisikilize. Mimi ni mwanaume mwenzako, ingawa ni mdogo kwa umri kwako.
Wewe ni kijana wangu kabisa.
Ndio.
Sasa mnaniita hapa afu mnanirekodi maana yake nini?
Nisikilize. Nisikilize mzee, nisikilize. Nisikilize. Hamna nia mbaya hapa kufanya hivi. Na hapa mama amekuja na jambo kubwa ambalo linamsibu. Kama unavyojua, msaada wa kwanza wa mwanamke ni mwanaume wake, hata sio wazazi wake. Sijui hata kama wazazi wake wapo hai, maanake wewe ndo mtu wa kwanza. Na ndio maana tulikwambia kama amepata tatizo kuona kwanza mwitikio wako. Nikupongeze kwa hilo. Mwitikio wako ni chanya na inaonyesha unamjali mke wako.
Ni mke wangu akipata tatizo lazima nikimbilie haraka.
Sawa. Sawa, sawa, usijali. Wala usiamaki mzee wangu. Usiamaki. Yaani hapo upo na mtu makini sana. Naomba sogea hapo mzee wangu tafadhali.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Msikilize mama hapo.
Sawa, namsikiliza.
Unaniona umri nilokuwa nao?
Ndio.
Unaniona hivi? Unajua nimepitia mangapi mpaka hivi leo unapangiwa nyumba kubwa, unaishi kama malkia, wakati mimi nilianza na chumba hiki kimoja, taa tunatumia kibatari. Umenielewa? Tulianzia Mwananyamala Kisiwani, kulala tunalala chini, na huyo unayemuona bosi leo, alafu mimi unaniita ajuza. Hebu jaribu kutafuta wa kwako ili uanze nayo maisha. Yule wa kwangu mimi na watoto naye, na watoto wadogo wanamhitaji baba yao, wanamhitaji mama yao. Kwa hiki unachokifanya wewe sio jambo zuri. Usione tu unapanda gari mzuri, unawekewa wa kukuendesha, wa kukupikia nyumbani, wa kufanya hivi. Mimi nimepata tabu sana. Na huyo bosi unemuona huyo, unemuona ndo kama Mungu wako. Yule si bosi wako, bosi wangu mimi, na wala si Mungu wako. Mtafute wa kwako, niachie mume wangu. Hata kama unakata kila kitu, unakata kila kitu, unakata, tafuta wa kwako. Wewe ni binti, utaingia kwenye matatizo. Wewe unajua ana shida gani? Kama anaumwa je, uliwahi kwenda kupima naye? Haya, kwa nini usimtafute wa kwako? Mkaenda mkapima, mkaanza naye maisha. Sio unawafuata mababu wala mababa, utakufa siku sio zako. Mimi na watu lingani, na wewe hela unapewa, mimi ninachota, na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Acha mume wangu mara moja, acha. Na sio naacha mume tu, na hivyo vyote ubaki na nyumba tu ambayo amekupangishia kule. Sitaki ukanyage, sijui umenisikia?
Wapi huko?
Kigamboni sitaki atie mguu, kwa sababu hati nimeiona ipo ndani na haina jina lake.
Sasa ya kiwanja.
Jina liko la baba yeye, jina liko la baba.
Ya kiwanja. Kumbe unakijua kwa kiwanja? Sema tu ukweli sasa, tuongee tu kama binadamu. Ni kweli huyo mzee unamjua?
Ndio, namjua.
Ni kweli una mahusiano naye? Ni kweli amekupangia nyumba Goba?
Ni kweli.
Ni kweli amekununulia ile clown ambayo umefika nayo?
Ndio.
Ni kweli anakujengea nyumba Kigamboni huko, sijui Kigamboni Mji Mwema?
Kigamboni ukipita Mji Mwema kidogo tu.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli ndio alofungua ile duka la vipodozi hapo Mlimani City? Ulikuwa hujui kama ni mume wa mtu?
Mimi nilikuwa sijui, aliniambia mke wake amekufa.
Sijafa. Sijafa. Tena kwenye ukahaba wenu mnakoambiana sijafa. Mimi mzima na sina tatizo lolote.
Alikwambia mke wake?
Amefariki.
Mzee alisema umekufa kwa kimada.
Yeye ndo ananiua na huyo mwanamke wake. Lakini mimi niko mzima, niko ndani.
Kweli alikwambia amekufa?
Ndio, aliniambia amekufa.
Kwa alikwambia yeye ni mgane.
Unaniona niko mzima, niko fresh, niko safi. Naishi bado.
Alikuwa anakudanganya ili akupate, akutumie. Sasa vitu vyangu vyote vinarudi,
Vitu gani sasa? Kwa sababu vile hujavitoa wewe sasa itakuwa ngumu kuvirudisha.
sija vimetoka kwenye mkono wangu vinarudi. Hati ya kule iko ndani ya Kigamboni, kadi ya nyumba,
Ni kweli hati ina jina la mzee au wewe ulikuwa unajua na jina lako?
Mimi nilikuwa najua na jina langu.
Ukuwahi kuiona kwa hiyo?
Hapana, sijawahi kuiona.
muulize kadi ya gari anayo,
Kadi ya gari unayo, ile gari ambayo umefika nayo?
Hapana, sina nayo yeye.
Unajua pia kama ina jina lako? Kadi pia ina jina lako?
Hapana, haina jina langu.
Kwa hiyo uliona ina jina lako? Au kuoji?
Hapana, sikuhoji kwa sababu nipo naye muda wote.
naona kwa anamiliki funguo, kadi ninayo nyumbani. Yaani hivyo vitu vyote viko pamoja, alivificha. Kadi ya gari alificha, hati ya kiwanja kule ameficha. Yaani tofauti na mashamba, viwanja, nyumba nyingine zote tulizojenga, vyote vinakaa sehemu moja, faili moja. Vingine viko kwa mwanasheria, vingine viko ndani. Lakini hivi kuna sehemu nilivikuta
Hii hati ya nyumba na kadi ya gari.
hati ya nyumba na kadi ya gari,
Kwa wewe gari yako ambayo umefika nayo ni gari ambayo ina jina lako.
kila kitu cha kwangu.
Sasa huyu gari ina jina la mzee, kwa nini?
Ehe, sasa muulize,
Kwa nini au uliamua wewe mwenyewe kwamba hiyo ina jina lake tu?
Ndio niliamua mimi mwenyewe kwa sababu ninaye muda wote.
Upo naye muda wote. Umemkamata.
Ndio.
bado hajamkamata mume wangu. Amekamatika yeye,
Hiyo biashara huko ina jina la nani au biashara haziwagi na majina?
Ina jina la kwangu.
Jina lako. Sema mimi naona kwa upande mwingine kama huyu dada, kama kwa maelezo anayotoa kama ni ya kweli, naona kama hana makosa hivi.
hana makosa kivipi? Anachukuaje mume wa mtu? Kwa nini unakubali kudanganywa?
Mama yeye kama kweli anaongea ukweli, wala sipo upande wake, nipo upande wako mpaka sasa hivi. Nimeumia na ulichofanywa, ila naona hana makosa. Kwa sababu gani? Yeye amedanganywa, ameambiwa mimi mke wangu amekufa.
Kwa nini hakutafuta ukweli?
Labda kosa lake liwe hapo, labda kosa lake liwe hapo, ila mume wako yeye amekwambia, amesema wewe umekufa.
Akaingia mzima mzima. Hapana, ngoja nikwambie, hawa mabinti wanahangaika sana siku hizi, wanahangaika na wababa wa watu, sio huyu tu, ila la kwangu mimi limezidi. Yaani akajenge nyumba, sio mahesabu ya nyumba za familia. Nyumba ya huyo binti, anunue gari ya bei mbaya kwa ajili ya huyo binti. Ana watoto, kwani wala hawafai kuwa na magari yao ya kuendeshwa? Wanayapaka, akirudi shule wanaendeshwa, sawa eh? Ehe, nyumba hizo hata kama zipo, lakini tunaongeza. Leo anaenda kumpa nyumba binti kama huyu.
Amempa na maisha.
Amechangia nini huyu katika familia au katika biashara tulivyoanza toka mwanzo mpaka hivi leo? Nini alichochangia hata kidogo tu? Akasema leo ngoja nimpe hiki, kanifanyia hiki, kanifanyia hiki, zaidi ya usharati. Sasa amekudanganya. Kama nipo hai napumua, nimejitahidi, nimevitafuta vyote na nimeona wapi kipo wapi, wapi kiko wapi, vyote vinarudi nyumbani. Sawa eh? Kama ulikubali kutumika ni wewe, sijui umenielewa? Vile vyote vya kwangu na familia yangu.
Nadhani kwenye hilo la vitu wewe ungeongea zaidi na mzee, kwa sababu nisikilize mama yangu, huyu amepatiwa na mume wako. Kwa hiyo nadhani wewe unatakiwa na mume wako muongee na mkubaliane juu ya hilo, kwa sababu ukisema kwamba vitu virudi, inawezekana wewe utakuwa unakosa ushahidi wa moja kwa moja kwamba vitu vina jina la mume wako. Kama duka lina jina lake litarudije?
Baba, naongea kitu gani wakati yeye ni mdhulumali, kadhulumu mali za watoto?
Nani?
Naongea kitu gani?
Baba yako,
Huyu kaingia kadhulumu mali za watoto.
sio mume wako.
Naongea naye nini yule? Mimi ndo mama, mimi ndo mwenye mali, mimi ndo misezi, na mwenyewe anajua. Sina shida ya kusema eti nikae naanza kuongea naye na bembeleza huyu apewe kitu gani? Amefanya kazi gani? Alikuwa mfanya kazi wa ndani?
Hapana, hapana, hadi hapo hapana.
Eh? Alikuwa anatufulia? Alikuwa analea watoto? Apewe nini?
Mzee inatakiwa akamatwe au afike hapa na yeye azungumze, kwa sababu huyu binti kidogo inawezekana kuna makosa sio ya kwake.
Kwa hiyo popote alipo mume wako kuanzia sasa hivi tumtafute na yeye aje hapa.
Yeye mtafute sawa, lakini huyu ana makosa, hao mabinti wana makosa, wanahangaika sana wa baba wa watu.
Ni kweli?
Huwezi ukasema hivi mume wangu ana makosa, kama yeye ndo alimfuata baba nisaidie.
Umesikia? Umesikia mama? Mpaka sasa hivi hapa kwa maelezo yake huyu, ujue naye inatakiwa asikilizwe. Hii ni maabara ya mahusiano. Everyone has a right to speak. Kila mtu ana haki ya kuongea, kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake. Dada amejieleza kwa upande wake, hivyo naye tunamzingatia pia. Yeye ni binadamu, ana haki ya kusikilizwa. Mume wako pia ana makosa, tena makosa makubwa, na wazee wa namna hii pia wanatakiwa wakomeshwe. Kama unavyosema mabinti wanahangaika, pia kuna wazee wanahangaika, wanaacha familia zao, wanaacha watoto wao, wanaenda kuhangaika kwa vibinti. Manake mume wako alikuwa hajui kama mna watoto. Mume wako alijua kama hajui kama ana mke, kwa nini alimfuata huyu binti? Kwa hiyo mume wako na yeye inatakiwa, sisemi kwamba dada yuko sahihi, hapana. Mume wako naye inatakiwa popote alipo akamatwe au umpigie simu afike hapa, akiri makosa yake na yeye. Baada ya hapo wewe ndio utazungumza naye kuhusu swala la vitu, apigiwe afike hapa, apigiwe afike hapa. Hiyo ndio naona ipo sahihi. Kama nitakuwa nakosea samahani sana, ila binti umesema ana makosa, sijakataa, kweli ana makosa, lakini amesema aliambiwa umekufa, RIP.
Pigie namba hii hapa.
Nimpigie sasa huyu, naomba simu yangu, wala usimpigie kwa simu yako, anaweza akagutuka. Wala usimpigie kwa simu yako, mpigie kwa hii simu yangu. Umeona? Ukishampigia mwambie nimepata shida, nipo hapa Sinza, gari langu limepata shida, naomba uje mume wangu. Hivyo tu. Simu iko wapi? Mwambie simu yangu imepata shida, nimeazima simu ya mtu. Namba yake iko wapi? Namba yake.
Hii hapa.
Sawa. Mume wako pia mama ana makosa, dada pia kweli ana makosa, ila tukisikiza maelezo yake kama aliambiwa umekufa, angefanyaje sasa jamani? Yeye ameambiwa umekufa.
Huyu ndo kamharibu mume wangu. Unajua alikuwa hanywi pombe.
Sio mume wako amemharibu huyo. Wewe unakunywa pombe?
Hapana, situmii.
Unakuvuta sigara?
Hapana.
Unaona hatumii hivyo vitu.
Hawe toka mwanzo kwa sema hapana hapana.
Basi ngoja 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 ngoja. Ongea naye kwanza wewe. Mwambie nipo Sinza kwa Lemi, gari yangu imepata shida.
Hello?
Halo, mister.
Naam.
Niko kwa Remi hapa Sinza, gari imeharibika hapa. Njoo.
Oh. Kwa nini kumpigia simu fundi?
Fundi hapatikani, njoo. Gari imeharibika naye imegongwa kwa nyuma.
Oh.
Peke yangu mi siwezi hapa.
Umeumia?
Washani, mimi sijaumia. Lakini gari taa ya nyuma, alafu watu wamejaa hapa wamenizunguka, naogopa.
Oh, okay. Kwani hauna namba yule nani? Yule traffic nani wa Kinondoni? Huna namba?
Njoo mume wangu, njoo, naogopa mimi hapa, watu wamejaa wataniibia.
Haya sawa, nakuja. Nakuja.
Umemwambia kwa Lemi kwani? Sawa. Kweli umemwambia mama? Mpigie mwelekeze vizuri. Mpigie mama mwelekeze vizuri. Mwambie njoo Sinza kwa Lemi, njoo Sinza kwa Lemi. Ulizia baa maarufu inaitwa Home Ground. Ulizia baa maarufu inaitwa Home Ground. Hem, niongee naye mimi, nijifanye shuhuda wa ajali. Ase mzee, mimi bana ni kijana niko hapa kwa Lemi.
Eh. Ndio.
Ase mama amepata ajali hapa bana.
Okay.
Ase bana kuna mtu wa bodaboda amemgonga kwa nyuma.
Eh.
Hii gari yake bana taa imepasuka kabisa nakwambia.
Sawa, nakuja hapo sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Sasa nilitaka nikuelekeze vizuri kwa sababu naona sio mwenyeji kidogo haya maeneo.
Ndio.
Fika hapa kwa Lemi, alafu ukishafika hapa muulize mtu yoyote, hata mtoto mdogo, na ulizia baa inaitwa Home Ground.
Wapi?
Home Ground, Home Ground.
Ah, okay, home ground.
Ufika hapo Home Ground wewe piga tu kwamba bana nishafika, maana hapa ni hatua mbili tu mpaka hapa tulipo. Maana kuna nyumba tumemweka hapa, tumemhifadhi ndani hapa, ananawa maji, maana alipata pata kidogo michubuko hapa, vidamdamu vimetoka ila hajaumia sana.
Sawa kijana, asante sana kwa msaada wako. Nakuja hapo sasa hivi.
Sawa, mimi nipo hapa basi mzee wangu.
Haya.
Asante sana. Mama, mume wako pia unakubali ana makosa?
Siwezi kukubali sababu nimeishi naye miaka yote sijawahi kumuona hiyo tabia.
Huyu anywe
Tabia kaipata sasa hivi.
kwa hiyo amepewa na huyu.
Ndio yeye. Kumbe nani? Mbona alivyokuwa na mimi alikuwa hanywi pombe, havuti sigara.
Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Basi usikie, wewe usiwe na wasiwasi. Hapa ni maabara ya mahusiano, sio kwamba eti kuna mambo mabaya yataendelea, hapana. Ni katika kutafuta haki, kila mtu apate haki yake. Kama kweli uliambiwa si amekufa?
Ndio.
Kama uliambiwa amekufa, wewe unakosa. Wewe uliambiwa RIP, hauna kosa. Mume wake pia naye ana makosa. Wewe kosa lako labda ukutafuta ukweli, umeona? Na hata kama sijui nisemeje yani. Mama, dada hapa, nyinyi ni wanawake, inatakiwa lenu liwe moja. Umenielewa?
Ndio.
Mama, umenielewa?
Nakuelewa.
Usiwe na moyo wa chuki, usiwe na roho ya chuki. Nyinyi wanawake lenu inatakiwa liwe moja. Hata kama mtu amekukosea, tunaangalia namna sahihi ya kumaliza tatizo. Bana mtazamaji, tunasubiri huyu mzee afike. Wateja.
Wateja ndio.
Basi nilikuwa nakuomba usubirie kidogo huyu mzee afike afu utaenda. Nakuomba tafadhali.
Haya, sawa.
Na ile pesa tuliyokubaliana ile ya malipo ya muda ipo vile vile, mimi nitailipa.
Sawa, hamna shida.
Umesikia? Au natakiwa nilipe kabisa?
Hapana.
Yaani utakapokuwa unaondoka nitailipa ile pesa ya usumbufu ambayo nilikwambia. Umenipata? Mtazamaji, tunasubiri huyu mzee anaitwa Mzee Chi. Haya, tunasubiri huyu mzee afike eneo la tukio tuone nani chanzo cha haya matatizo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.